Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUTER kuzungumzia swala moja tu, nalo si lingine bali afya. Bila kuwa na afya njema mambo yanakuwa hayaendi sawa sawa. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Fuatana nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako.
MEDICOUTER, afya bora, ngao imara.
Leo hii tutazungumzia uhusiano wa kile tunachokula na afya ya macho. Unapozungumzia afya ya macho, akili moja kwa moja hupeleka katika ulaji wa carrot ili uweze kuona vizuri. Sasa leo ninaye daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka CCBRT, Cripsine Ntomoka, atakuja kutufahamisha tule nini kwa wakati gani ili kuweza kuboresha afya ya macho na tuweze kuona vizuri kabisa. Na tuambia kama kweli karoti pekee inatosha mtu kula na macho yaweze kuona vizuri kabisa. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi katika mada yetu hii ya siku ya leo ya uhusiano wa kile tunachokula na afya ya macho.
Kwa kuanzia, afya bora ya macho ni ile hali ya mtu kuwa na uwezo wa kuona. Tunasema macho huwa yanatazama, yanapiga picha ya vitu vilivyoko kwenye mazingira. Alafu ile picha ikipelekwa kwenye ubongo, ubongo unapotafsiri ile picha, ndipo tunaposema mtu anaona. Manake ni nini? Kuna watu wengine ambao hawaoni si kwa sababu macho yao yanashindwa kupiga picha, hapana. Hawaoni kwa sababu ile picha haifiki kwenye ubongo vizuri. Na siku za hivi karibuni, kwa mfano, tumekuwa na ugonjwa ambao umewapata watoto wengi wa shule, shule nyingi za boarding au hata shule za mijini, ambao wanakula sana junk foods tunasema. Wanakula mihogo, viazi, chips. Anafika nyumbani ameshiba mihogo nti, hali kitu kingine. Watoto kama hao na watu kama hao wamekuwa wanakuja kwetu hawaoni. Na tukiwafanyia vipimo tunagundua kwamba mishipa yao ya fahamu imeshindwa kupeleka taarifa za jicho, imeshindwa kupeleka ile picha kwenye ubongo kwa ajili ya tafsiri. Matokeo yake huyu mtu anakuwa hawezi kuona. Na tafiti zimeonyesha kwamba wengi wao wanakuwa wamepungukiwa na aina fulani ya vitamini. Ndio tunarudi pale pale kwenye lishe, kwamba anakula mavyakula haya ya mihogo mihogo ambayo hayana virutubisho sahihi. Matokeo yake mishipa ya fahamu inashindwa kufanya kazi vizuri, na kwa hiyo ile picha ambayo imepigwa na jicho ambalo limetazama haifiki vizuri kwenye ubongo, kwa mtu anakuwa hawezi kuona. Kwa hiyo ni muhimu jamii ikajua ni namna gani chakula kinaweza kikaathiri afya ya macho au uoni kama ambavyo tungeweza kusema. Na yapo magonjwa, kwa mfano kama nilivyotaja, ugonjwa wa kwanza tunaita optic neuropathy au nutrition optic neuropathy, ambao ni ugonjwa mishipa ya fahamu inashindwa kufanya kazi vizuri, na ikishindwa kufanya kazi vizuri basi kunakuwa kuna mawasiliano kati ya jicho na ubongo. Lakini magonjwa mengine kama tuanze vitamin A deficiency, tunasema upungufu wa vitamini A. Zamani ilikuwa hiyo shida ni kubwa sana, hasa kipindi kile watu wanaumwa ugonjwa wa surua na vitu kama hivyo, lakini hata sasa bado kuna watu wanakuja na ambapo anakuwa hawezi kuona vizuri usiku na uwezo wa kuona unapungua. Kuna matatizo mengine ambayo lishe pia inachangia. Kwa mfano matatizo ya macho ambayo yanasababishwa na matumizi ya kompyuta. Kuna mchango wa lishe ambao unaweza ukahusika kumfanya mtu ama akapunguza uwezekano wa kupata hiyo shida ama kuzuia. Matatizo kama mtoto wa jicho, mtoto wa jicho kuna sehemu ambapo lishe na mchango wake. Tunajua kabisa kama mtoto wa jicho, mtu anaweza kupata mtoto wa jicho kwa sababu ya umri, ya uzee, lakini kuna vyakula ambavyo mtu akila vinaweza vikapunguza kasi au vikachelewesha mtoto wa jicho, sio kuondoa kabisa. Na kuna magonjwa mengine hasa ya watu wazima, kwa mfano kuna ugonjwa unaitwa age related macular degeneration, ambapo sehemu ya katikati ya jicho kule ndani inazeeka, inakuwa nyembamba. Kwa mfano, chukua nguo mpya na tambara la zamani. Kwa sehemu ya katikati ya mwisho ya jicho, pazia linazeeka, inakuwa kama tambara la zamani. Sasa kasi ya uzee inaonekana kwamba lishe ina mchango katika kuharakisha au kuchelewesha ule uzee ambao unaumiza sehemu ya katikati. Kwa hiyo lishe imekuwa ni kitu cha muhimu sana kwa ajili ya kufanya watu waweze kuona vizuri. Na tunasema hivi kwa sababu ukiongea na mtu wa kawaida kwenye jamii, Ukamwambia afya ya macho inavyoathiriwa na chakula, atakwambia karoti. Na kuna watu ambao hivi tunavyoongea majumbani kwao wameshanunua karoti, wameenda Mabibo au kwingine kwenye soko la jumla, wamenunua karoti, wameziweka ndani, wanatafuna karoti kwenda mbele, kwa sababu aliambiwa kwamba karoti inahusika na afya ya macho. Na kuna wengine ambao wana magonjwa mengine, kwa mfano na tatizo linalotibiwa na miwani, ameambiwa kabisa kwamba bwana, wewe usivae miwani, kula karoti, kula mboga za majani. Kwa kuna watu ambao karoti na mboga za majani kwao ni dozi ya kutibu. Sasa changamoto kubwa ambayo nizungumze kabla sijaenda kuzungumza vyakula ambavyo pengine ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya macho. Changamoto kubwa ni pale ambapo watu wanatumia lishe kwa ajili ya kutibu matatizo, wakati lishe inatakiwa iwe ni sehemu ya maisha kuzuia matatizo yasitokee. Na nikueleze ukweli, watu wetu wengi wamechanganyika au wako frustrated kwa sababu walipopata tatizo ndipo wakakumbuka umuhimu wa chakula. Na unapokuwa unatibu tatizo kutumia chakula inakuchukua muda mrefu. Kwa mfano hawa watoto wa shule ambao nimesema ambao walio nutritional optic neuropathy, wengi unakuta ameshazunguka mpaka anakuja kwetu CCBRT, anaweza kwambia nimeshaenda hospitali mara mbili mara tatu. Ukimuuliza alipewa vidonge vya vitamini kwa mwezi mmoja, akavitumia kwa mwezi mmoja, akaona havijasaidia, akaona hawa anaona kama wananiyeyusha, akakimbia akaenda kwingineko. Kumbe unapopata huo ugonjwa wa nutritional optic neuropathy na ukaweka kwenye zile vidonge vya vitamini, inaweza kugharimu mpaka miezi 6 unatumia hivyo vidonge ili kurejesha zile vitamini zilizoshuka mpaka ukapata tatizo. Kwa tunapotumia chakula kama dawa tunakuwa tumechelewa. Chakula inatakiwa ni sehemu ya maisha ili izuie tatizo lisitokee. Kwa hiyo tunapokuwa na vipindi kama hivi vya elimu, lengo letu hasa ni kuwasaidia watu watumie chakula kwa ajili ya kinga, sio kwa ajili ya kutibu. Na pengine hata ikitokea ukapata shida na ukaambiwa tiba yake ni chakula, basi ujue kwamba hiyo tiba sio ya siku moja, sio kama malaria kwamba vidonge viwili kutwa mara tatu umepona kesho. Hapana. Vyakula ambavyo vina vitamin A tuseme, mboga za majani. Tuanze na mboga za majani. Mboga za majani zina vitamin A na nyingine zinakuwa na vitamin C. Na vitamini A ina kazi kubwa sana kwenye afya ya macho kwa sababu lile pazia la nyuma ya jicho kuona tunaita retina, ina kama seli ambazo ndo zinakamata ile picha. Chukulia kamera ya kawaida inakuwa na sehemu ambayo inanasa ile picha. Sasa kwenye jicho, pazia la nyuma ya jicho retina, ina seli ambazo zinakuwa kama ndo zinakamata ile picha ambayo unakuwa unaitazama. Zile seli huwa zinahitaji vitamini A kwa wingi ili ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa kama vitamini A ikipungua, seli zinakuwa dhaifu, zinashindwa kupiga picha vizuri, na ndio pale mtu anaanza kupata udhaifu wa kuona. Kwa hiyo vyakula vyenye vitamini A ndio kama hivyo nasema mboga za majani ni muhimu sana, kujumlisha na karoti ambazo tunazozungumza. Karoti inafanya kazi nzuri, na kuna vyakula vingi ambavyo vinakuwa na karoti, na hata wakati mwingine watu wanapokuja hospitali tunawapa vidonge ambavyo vinakuwa na karoti. Na hii kuna vyakula vingine, matunda yana vitamini C. Vitamini C kwenye jicho ina act kama antioxidant. Antioxidant ni chembe chembe fulani ambazo ni za muhimu zinazosaidia kuondoa sumu. Mwili unatengeneza unapokuwa katika mchakato wa kuhakikisha kwamba unafanya kazi vizuri, kuna sumu inazalishwa. Kwa hiyo vitamini C inasaidia kuharibu ile sumu ambayo inakuwa imetengenezwa. Na vitamini C imeonekana ni ya muhimu sana pia kwa ajili ya utendaji kazi wa lens ambao ikipata ukungu inaitwa mtoto wa jicho. Kwa hiyo utendaji kazi wa lens unategemea sana uwepo wa vitamini C ambao ni antioxidant. Kwa hiyo matunda kama oranges au machungwa, limau ni matunda muhimu sana, yanapatikana. Sema tu changamoto iliyopo pia kwenye matunda yetu ni kwamba mengine yanakuwa ni matunda lakini hayana virutubisho, maana yake tunachuma hayajaiva, na kwa sababu yanakuwa hayajaiva unakula lakini umekula kitu ambacho kujaza tumbo lakini hakina virutubisho sahihi. Lakini machungwa na mananasi ni machungwa ambayo matunda mazuri ambayo yana hizo vitamin A. Kwa hiyo inapotokea mtu kuna chakula fulani anakipenda akajidanganya kwamba kwa kula hicho atapata kila kitu, anakuwa amejidanganya. Matunda peke yake hayana virutubisho vyote. Matunda yana vitamini C mengi na aina fulani ya chumvi ya minerals tunaita. Lakini vitamini A hapana. Vitamini A iko kwenye mboga za majani kwa wingi, green leafy vegetable, mboga za majani.
kwa wingi pamoja na karoti. Lakini huwezi kula matunda ukitarajia utapata vitamin A, utakuwa unajidanganya. Kwa matunda yana vitamin C kwa wingi, na hiyo ndio ambayo inahitajika sana kama antioxidant. Kuna vyakula ambavyo tunaviita vina omega 3. Omega 3 ni aina fulani ya mafuta ambayo yanatakiwa sana kwa ajili ya kwanza ya kutengeneza uteute unaolainisha macho. Unajua macho yana uteute unaitwa tear film. Huo uteute unafanya vifuniko vya kwenye macho viweze ku slide vizuri, viweze kupita vizuri. Na wagonjwa wengi kwa mfano wanapata ukavu macho, hata wagonjwa wanaotumia kompyuta kwa muda mrefu au vitu vyenye mwanga mkali kwa muda mrefu. Ile mwanga mkali unakausha uteute unaolainisha macho. Kwa macho yanakuwa kama yana mchanga, wakati mwingine unatamani yanakuwa na kamwasho fulani, wengine kiendelea mpaka na uwezo wa kuona unapungua kwa sababu uteute umekauka. Sasa ule uteute component kubwa sana inakuwa na mafuta. Sasa vyakula vyenye omega 3 vimesadikika kwamba vinaweza kusaidia pia kupunguza athari za matumizi ya kompyuta, kwa maana ya kusababisha ile layer iweze ku regenerate, kutengenezwa inapokuwa imekaushwa na mwanga wa kompyuta. Sasa vyakula kama hivyo viko vingi, lakini kwa mfano chakula kama seafoods, tunaziita seafoods au samaki kwa ujumla wake, inakuwa na hiyo aina ya mafuta ya omega 3. Lakini vyakula vingine vyenye mafuta ya omega 3 ni vyakula vya mafuta kama tunaziita nuts. Katika kundi la nuts tuna karanga, tuna hizo korosho, mafuta ya omega 3 yako mle ndani na yanafanya kazi nzuri sana. Lakini haya mafuta ya omega 3 yameonekana kwamba ni muhimu sana kwa ajili ya utendaji kazi pia wa pazia la nyuma ya jicho, kuzuia magonjwa yanayohusiana na uzee kama nilivyosema, pazia inakuwa kama tambara bovu. Kwa hiyo ukitumia mafuta hayo na unakuwa umepunguza uwezekano, hauondoi, unapunguza uwezekano. In fact kama ungeweza kupata pengine ukiwa na miaka 40, ukila vizuri labda utapata hayo madhara ukiwa na miaka 50, lakini uzee haushiki panga, utazeeka tu. Watu wasichukue hiyo kama ndo kigezo, akidhani kwamba hata akiwa na miaka 80 90 bado mambo yatakuwa vizuri. Hapana, unapunguza tu ile tatizo kutokea mapema ukiwa bado ni mvulana mdogo tu au msichana mdogo. Na vyakula vingine ambavyo vinakuwa na vitamin nyingine kama vitamin E, zinc, vitamin B ni vyakula vya nafaka, mazao ya nafaka. Mazao ya nafaka yana pia na mafuta hayo ya omega 3. Nafaka tunamaanisha nini? Kwa mfano kama maharage, mahindi, hasa nafaka isiyokobolewa ina pia na vitamin B1, B6, B12. Hizo B group ndo zimeonekana pia zina mchango mkubwa sana katika kufanya mishipa ya fahamu iweze kuona vizuri. Kwa mazao ya nafaka, mazao ya nafaka hapa tunazungumza mahindi na mchele. Siku hizi watu wanazungumzia mahindi au ugali wa dona. Kuna mahali ambapo ilikuwa mjadala kweli kwamba ugali wa dona ni mzuri sio mzuri, lakini mimi kwa nafasi yangu ugali wa dona naupenda, ni mzuri kwa sababu yale ganda lake bado linakuwa na vitamin za kusaidia kuweza kurejesha pia afya ya macho na mwili mzima katika sehemu yake. Kikubwa zaidi ni maandalizi, kwamba mahindi yale yanaoshwa vizuri, yanatengenezwa, yaandaliwe vizuri, ili kama pengine alikuwa ameshawahi kuwa treated, aliwekewa dawa wakati anatunzwa, ile dawa isiweze kuathiri. Lakini ugali wa dona ni mzuri zaidi. Na wengine wanakula siku hizi mchele wa brown, usiokobolewa na vitu kama hivyo. Nafaka isiyokobolewa ni nzuri sana kwa ajili ya afya ya macho. Na vyakula vingine ni kama mayai, maziwa, nyama. Nyama ni sehemu kubwa, ina mchango mkubwa na ina vitamin na virutubisho vya vitamin E ambao ni muhimu kama antioxidant kama tulivyoona na vitamin C inasaidia sehemu ya nyuma ya jicho iweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa vyakula kama hivyo ni vyakula ambavyo vinataka viwe ni sehemu ya maisha yetu tule. Na sijaona sehemu kubwa sana ambapo nimetaja mabaga. Oh my God, wanaopenda baga wasinipige mawe. Lakini mabaga, nini, chips ule kwa kiwango, lakini kama unataka afya ya macho yako iwe vizuri, kula vyakula ambavyo vinakuwa na micronutrients kama nilivyotaja: matunda, mboga za majani, carrot, nyama, nafaka, korosho na karanga, maziwa na vyakula vya baharini, samaki kwa ujumla wake. Vyakula hivyo ukivifanya kuwa sehemu ya mlo wako, basi unakuwa umejiweka katika mazingira mazuri ya kuwa na afya bora ya macho. Hiyo haiondoi sababu nyingine za kuwa na afya isiyo nzuri. Hiyo ni sehemu tu ya kinga na sehemu ya kukufanya macho yako yaweze kujipigania yenyewe hata inapotokea kuna udhaifu. Na nafikiri inatosha kwa sehemu. Na kikubwa zaidi, watu wasiwe wajuaji, watafute msaada kwa watu ambao wamebobea na Kuna wataalamu lishe katika maeneo mbalimbali wanaweza kawashauri. Changamoto iliyopo ni kwamba siku hizi kila mtu ni mtaalamu wa lishe, amesomea hajasomea, amesoma kwenye internet na nini, anajifanya na yeye ni mtaalamu wa lishe, kwa hiyo ataongea hata vitu asivyovijua.
Kwa leo tutazungumzia kuhusu haja ndogo ama mkojo. Kwenye sampuli yetu ya mkojo, tunapoenda kupima huwa tunaangalia kichocho cha mkojo na magonjwa ya zinaa kama Trichomonas vaginalis ama TV. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tunaenda kwenye system hapa. Hii inaitwa JIVA, ni Laboratory Information System. Tunaitumia hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo nikishafika hapa naingia kwenye JIVA, naingia kwenye sample acceptance. Kifika nachukua hii scanner kutokana na hii barcode hapa na iscan hapa. Kisha scan, nikishalia hapo naichukua naitiki hapa kwenye urine analysis sample ya huyu mgonjwa, alafu na accept. Hapa itaonekana kule yule mtu aliyeioda kule, itaonekana kwamba sample imeshafika idara kitengo cha parasitology. Kwa hiyo inafanyiwa kazi. Na sample ya idarani kwetu muda wa kufanyia kazi isizidi masaa 3. Hiyo tunaita TAT, turn around time, kwamba sample ikiingia uhakikishe ndani ya masaa 3 umeshaijaza. Tukishafika hapa, hii sample inaenda kufanyiwa sehemu kuu tatu hichi kipimo. Sehemu ya kwanza tunaiangalia, kwa Kiingereza tunaita microscopic observation. Tunaangalia sample, unaionaje rangi yake. Kwa kama wengine unaona hii inaweza kusema ni clear yellow, ni ya njano. Kuna zingine zinaweza kaja nyekundu, tunasema blood stain, ina damu. Sawa? Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza, ni unaangalia kwa macho. Ukishaangalia kwa macho, tutaenda tutaidocument kule baadaye. Sehemu ya pili tunaita tunatumia mashine inaitwa Euroxon, ni hii hapa. Hii inafanya inaitwa ni njia ya biochemia, inaitwa biochemical test, biochemia. Kwa hiyo tukishafika hapa tunachukua sampuli yetu hapa na tunatumia hizi zinaitwa Meditest. Hii mashine inakuja na hivi vitu kabisa pamoja navyo. Nia na dhumuni la kufanya hivi, tunaangalia kuna vitu vinaitwa parameters, ambapo katika hii tunaangalia pH katika mkojo, tunaangalia kuna kitu kinaitwa protein, hizo ndio biochemical hizo test parameters. Kuna kitu kinaitwa pH, kuna kitu kinaitwa protein, kuna bilirubin, blood na sukari kwenye mkojo, inaitwa glucose au sukari kwenye mkojo. Kwa hiyo hichi kidude tunakichukua na kifungua, halafu tunafungua sampuli yetu, tunaingiza hichi kistrip tunaita mpaka inaloa kabisa, na muda huo huo tunaingiza namba ya huyo mgonjwa kwenye hichi kimashine hapa. Ile namba yetu ni 261 ambayo tuliandika kwenye kitabu kule mwanzo kama nakumbuka. Halafu ID namba yake ya kwenye barcode tunaiandika hapa. Tukimaliza tunaiweka hii vizuri hapa, halafu tunairuhusu hii mashine kwa kubonyeza OK ili hii izame. Umeona hapa inaenda sasa.
Inaenda kusoma kule, ina scan, alafu itatupa majibu. Hayo majibu tunaita biochemical test au test za biokemikali. Kuna njia ya tatu inaitwa microscopic observation. Kwa njia ya microscopic itatubidi tu centrifuge hii sample. Kuna hii mashine hapa inaitwa centrifuge machine. Tunachukua tube, hatuwezi tukaiweka yote humu, hapana. Itabidi tuchukue tube hapa. Tunaiandika namba hii 261, namba ambayo tuliipa humu idarani kwetu. Halafu hapa itabidi nimiminie humu kwenye ujazo fulani. Kwa hiyo tunaiweka humu, tunafunga hapa, unabonyeza hapa kwenye play hapa. Kwa hiyo yenyewe itazunguka. Baada ya dakika 3, ndani ya dakika 3 itamaliza, tutaifungua, tutaenda kuisoma katika darubini yetu kuangalia huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini hasa. Nafungua mashine yetu hapa. Sampuli yetu ni hii hapa. 261 niliandika namba. Sasa hii sampuli tukishaimaliza kucentrifuge tunamwaga, na mwaga hapa, zinabaki hizi sediments zilizoko chini humu ndio zinatusaidia sisi kuangalia kama kuna mdudu kwa kutumia hii, kama kuna kichocho, mdudu wa kichocho anaitwa Schistosoma haematobium, ama kuna Trichomonas vaginalis kwa kutumia hii hapa, hizi sediments, au UTI kwa kutumia sediments. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaenda kwenye darubini. Sasa tukishamaliza kucentrifuge, tumemwaga ile mkojo wa juu, tunabaki na zile chembe chembe ndogo za humu kwenye huu mkojo. Tunachofanya, tunachukua glass slide, ni hii hapa, inaitwa slide, ni kiganili cha glasi. Tunaiandika namba, sababu saa nyingine zinaweza zikaja nyingi ili tusije kuzitofautisha, ile rahisi kutofautisha. 261. Tukimaliza hapa, tunachukua ile sediment zetu tunaimimina hapa, tunaimimina hapa na tunaiweka kwenye nini? Kwenye darubini yetu. Nitaangalia, nitawasha darubini yangu hapa, nitaangalia ninachokiona. Sasa hii inaitwa microscopic observation. Okay. Nikishamaliza nakuja kudocument huku. Sasa kwenye documentation, kwenye kujaza hizi, tunajaza hii kuna tunaita biochemical kwenye ile mashine, tunaijaza hapa labda ulivyovipata, halafu naandika na muda nilipomaliza. Kwa huyu mtu tuliyomuona hapa hana kitu chochote, hana kichocho, na nili yake kama inaonyesha, hata hii hapa inaonyesha iko vizuri tu.
MEDICOUTER, afya bora, ngao imara.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUTER hakina la ziada. Matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ya ulaji unaofaa ili kuboresha afya ya macho. Mpaka wiki ijayo, jina langu Dafosa Prosper, na vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Jinsi ya kutumia mchicha kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Mchicha ni mboga maarufu miongoni mwa Watanzania. Mbali na kutumiwa kama mboga, mchicha ni tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kitaalamu, mchicha huweza kutibu matatizo yafuatayo: kuumwa mgongo, kusafisha njia ya haja ndogo, kusafisha damu, unatibu magonjwa ya figo, Unatibu minyoo, tezi la shingo, homa, kuongeza damu, unasaidia kupata haja ndogo kwa wingi, unarutubisha uwezo wa kuona vizuri. Kama unataka kutibu mgongo, chukua mchicha uponde, chua mara 3 kwa siku. Usiku unapasha moto mchicha, kisha unafunga mahali panapouma. Lala nao wakati vuguvugu la joto lake lenye maji ndani likiingia ndani. Fanya hivyo mara 5 kwa siku, ukibadilisha kila siku. Kutumia mchicha kama tiba ya tezi la shingo. Chukua mchicha kiasi kidogo, uponde, fungia shingoni pale penye uvimbe wakati unapolala kwa kitambaa kwa muda wa siku 5.